Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini Unguja linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kula njama na kuiba mafuta kwenye magari katika mradi wa ujenzi wa barabara ya mzunguko tunaita Ring Road kwenye bandari ya Mangapwani, mradi ambao unatekelezwa na kampuni ya kigeni ya Orcon. Ilivyo ni kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa pili majira mwezi wa pili mwaka huu 2024 majira ya saa 3 usiku huko eneo la Kitope kwenye maegesho ya magari ya kampuni hiyo ya Orcon, tulipokea taarifa kwamba kuna watu watano ambao wamefika kwenye eneo hilo kwa madhumuni ya kwenda kuiba mafuta kwenye magari ya mradi huo ambayo yameegeshwa kwenye eneo hilo. Na baada ya polisi kufanya ufuatiliaji pale, walibaini kuwepo kwa hao watu wakiwa jumla ya watu watano wakiwa na gari aina ya namba Z 539 EJ aina ya Toyota Super Custom pamoja na vifaa vingine yakiwepo madumu ya kubebea mafuta na mipira ya kunyonyea mafuta kutoka kwenye magari hayo. Juhudi zilifanyika za kuwakamata watu hao pamoja na vielelezo ikiwa ni gari pamoja na hilo dumu. Katika hao watu watano, watu wawili walifanikiwa kukamatwa, lakini wengine walifanikiwa kukimbia. Kumekuwa na genge la wahalifu wanaoiba pikipiki na hasa wanatekeleza wizi huo kwenye misikiti ambapo watu wameingia kuswali, wanaiba Vespa za watu, lakini wanaiba kwenye misiba, wanasubiri watu wakienda kuzika, wanaiba pale. Na mara hii tumefanikiwa kumkamata huyu mmoja ambaye walikuwa watatu, lakini wawili walifanikiwa kukimbia. Huyu mmoja aliyekamatwa anaitwa Yusuf Ramadhani Hamis, ana umri wa miaka 24. Yeye kabila lake ni Mshirazi na makao yake ni Mikunguni, mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa hiyo kwa maana nyingine huku alikuja tu kwa sababu ya kutekeleza matukio haya. Pikipiki hizo moja ni Vespa ambayo ina namba Z 148 GH yenye rangi ya kijivu, na ya pili ni TVS nyeusi na mchanganyiko wa rangi za blue. Yenyewe haina namba kabisa na hatujabaini ni mali ya nani. Jeshi la Polisi linaendelea na upelelezi ili kuweza kubaini wamiliki halali wa hizi pikipiki mbili, lakini pia kuweza kuwapata wale wawili waliokuwa kwenye mtandao ambao walifanikiwa kukimbia.